Yo, welcome to my YouTube channel, Jairus Robert. Kama kawaida, wajua kuwa channel yangu inazungumza kuhusu ama tunazungumza kuhusu mambo na kuchapana kuni. Raha ya kuchapana kuni, waulize waitambuao ni wale watu wawili tu, wale ambao wanahusika mazee. Ehe. Mazee, shukran tu sana kwa kunipa support yako. Shukran sana kwa yule ambaye ama kwa wale ambao wamesubscribe, my brother, if kama ni mara yako ya kwanza kutazama channel hii yangu, nipe support yako kwa kusubscribe pale mazee. Kuna maandishi mekundu hapo yameandikwa subscribe, subscribe, alafu unafinya ile notification bell, ndiposa nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified, ama vipi? Yeah man. Yeah. Eh. Eh. Leo kuna matamu bana. Najua kuna wale ambao tu huwa tunapenda kucheza na matiti. Napatia mtoto raha kwa matiti, mtoto anasikia mzuri. Kuna wale wanadada ambao wanapenda kucheza na nipples za wanaume. Mwanaume anasikia raha akimumunywa, akipitishwa ulimi pale anasikia tamu. Inafanya mtoto ama inafanya mwanaume ana feel aroused, una feel tu umefika kwenye nyege, nyege zinakuzidi kwa kuchezewa pale kwa zile nipples. Mwanamke naye akichezewa kwa ile matiti, anapitishiwa ulimi, anasikia raha, huwa inakuwa tu iko tamu mbaya. Maze, unajua kuna kitu ambayo inaitwa nipple orgasm. Ehe, imekuja kama surprise kwako. Kuna wale wasee, kuna wale watu wenye huwa hawajui. Najua, si ati kuna wale, najua ni wengi, hatujui kuna kitu ambayo inaitwa nipple orgasm. Ni karaka ingine mazee nitakuelezea, lakini kabla tuendelee, ninajua huja subscribe. Finya subscribe. Ninatumai kuwa umeshaichezea. Juu ni kitu tu ya sekunde moja. It will not cost you anything kusubscribe. Yeah, so kuna kitu ambayo kinaitwa nipple orgasm. Najua inakuja kama surprise kwa wengi. Sasa nitaanza na men kwanza. Men orgasm ni men, yani ni nipple orgasm kwa wanaume kwanza. Ni nini hiyo? Alafu pia kuna orgasm, nipple orgasm kwa women. Ni nini hiyo? Wacha tuanze na men. Men nipple orgasm. Unajua wakati kuna kale karaha. Kuna ile raha wakati mwanadada anakuchezea pale kwa nipple, anaweka ulimi wake pale na anaisak. Kuna kale karaha huwa unasikia wakati dem anacheza na ile nipples zako, akiweka pale ulimi, unasikia huku kwa kuni. Kuna ile sense ambayo inazidi. Kuna ile raha ambayo inazidi. Alafu anakuja anaweka ile kidole yake pale kwa ile kichwa anacheza nayo hivi, anapitisha kidole pale kwa ile shimo, kale kashimo, una feel mzuri mpaka hapa kwa nipple. Huwa inakuwa iko tu na raha yake. Mazee unapata tu msee, unaweza shtukia tu kama umewachilia, umemwaga sababu ya ile raha ambayo unapewa. So utafika haje kwa hii nipple orgasm? Ni nini utafanyiwa ama ni nini ita happen ndiposa uweze kufika kwa hii nipple orgasm? Huwa inakuwa iko tu na raha yake. Najua wanaume mna understand. Kama ushaifanyiwa hii nini romance, kama mwanadada ashai kuchezea hivi, ushawahi patiwa hiyo romance, najua ushawahi fikia hapo, lakini hujawahi jua hiyo inaitwa nipple orgasm. So huwa ina happen hivi. Mse dem anakuja anakupatia romance, ile romance ambayo iko very high mazee, iko juu sana. Anaanza kukupasha tu romance ile kawaida, anakuja anacheza na hizo balls zako. So demu unafanya hivi, Ukitaka kupatia mwanaume nipple orgasm, unacheza na hizo nipples zake mzuri, just be gentle, unapitisha kidole hapo, unazungusha na kidole pale mbele kwa hiyo nipple. Ukicheza na hizo nipple vizuri, utapata zinasimama, zinakuwa very sharp. Zikiwa very sharp, unaanza kupitisha ulimi wako hapo. Unafanya ni kama una suck.
Ni kama unasuck, unafanya alafu unaachilia, unaachilia, unafanya ni kama unapulu ukiachilia, unapulu ukiachilia, alafu unaenda kwa hiyo ingine hivyo hivyo. Wakati unacheza hivyo na hizo ulimi, ukienda kwa hii nipple ingine, unakuja kwa hii nipple ingine, ukienda kwa hii nipple ingine, unaenda kwa hii. Na wakati unacheza na mdomo kwa hii nipple ingine, unakuja unaweka kidole ambayo vidole unarub polepole ile nipple ingine, inamfanya anafeel ile sensation, ile sensation yake inapanda. Na wakati anafeel hivyo pale kwa kuni inakuwa iko very sensitive, akipitisha kidole chake inakuwa wow, mwanaume anasikia yani ni kama anataka kumwaga. Anafeel ni kama anataka kumwaga. So mwanadada ukifeel mwanaume anaanza kumoan, yani anatoa tu sauti fulani fulani hapo, anaenjoy, unakuja unaanza kusuck ile kuni yake. Unasuck ile kuni yake ukipitisha ulimi pale kwa kuni yake, kwa kale kashimo unapitisha ulimi, unasuck ile kuni, unapitisha ulimi, na uweki ulimi kuni yote kwa mdomo unacheza na ile kichwa yake, ile kichwa ya kuni, Unasuck vizuri, unapitisha kwa lips, kwa ulimi, alafu unapitisha ulimi pale kwa kale kashimo. Vile unafanya hivyo, mkono wako unacheza pale kwa zile nipples zake, unacheza pale kwa zile nipples, pale kwa zile nipples. Sasa ile sensitivity umeirudisha pale kwa ile nipples. Wakati unamfanya hivyo, ile sensitivity inarudi pale kwa nipples. Na pale wakati unacheza na zile nipples, unacheza na ile nipples na vidole vyako, una smooth, yani unazungusha round pole pole, unacheza nayo na kidole hivi, ni kama unapitisha, ni kama kuna kitu unagusa. Sasa hizo nipples zake zinakuwa ziko more sensitive, alafu zinakuwa sharp. Yani ni kama tumesimama, tunakuwa tuko tu sharp, alafu unapitisha hivi, ina arouse. Unacheki mwanaume anaanza kukua ina discomfort way, anaanza kujivutavuta, Anajivutavuta akistretch hivyo ndio wakati unaona mwanaume anaanza ku react, anaanza kumoan zaidi. Alafu unakuja unaanza kucheza na hizo balls zake. Wakati unacheza na balls zake, pia weka mdomo pale kwa mdomo wako, hakikisha uko pale kwa ile nini, kwa ile kichwa. Unakuwa smooth, unakuwa more romantic, unacheza na hizi balls. Wakati unacheki mwanaume anakuwa anafanya hiyo sauti. Sasa toka hapo, enda kwa zile nipples zake sasa vizuri, cheza na hizo huku umeshika ile kuni yake sasa na nini, ikiwezekana sasa chukua massage oil, weka kwa ile kichwa yake, kwa ile kuni yake, cheza nayo, fanya ni kama una blow job, Ni kama unamfanyia masturbation. Alafu pale kwa nini, kwa zile nipples zake umeweka ulimi wako sasa pale. Sasa unazisuck mzuri, unasuck ile kana kwamba kuna kitu unataka itoke. Unaisuck vizuri, but not ile si na ile uchungu. Unaisuck pole pole vizuri, unafanya na huku unacheza na unafanyia ile massage kuni yake. Utacheki mwanaume ana moan vizuri, anatoa sauti, alafu utasikia kuna liquid fulani, Kuna liquid ni kama tumaziwa tu, utasikia tumetoka kwa ile nipples zake. Utacheki mwanaume na ukicheza na ile kuni yake, hiyo ndio mahali mwanaume anakuwa amefika nipple orgasm. Kuna tu liquid fulani huwa tunatoka kwa ile nini yake, kuna tu liquid tunatoka pale kwa nipples zake. Hapo ndio mahali mwanaume anakuwa amefika nipple orgasm. Nipple orgasm ni tule tu liquid fulani huwa tunatoka. Kwa mwanadada ina happen aje? Kwa mwanadada huwa inakuwa hivi. Wakati unacheza na zile breasts zake, zile matiti zake, kuna hapa chini ya veins, chini ya matiti ya mwanamke huwa kunakuwa na veins. Kuna mishipa huwa zinakuwa zimepita pale chini. Wakati unacheza na matiti yake, unapaka kama massage oil pale kwa matiti yake. So una massage matiti yake juu chini, juu chini. Wakati unacheza na hizo matiti zake, Unapata nipples zake zinakuja zinakuwa very strong, zinakuwa very strong, zinasimama hizo nipples. Wakati zinasimama unacheza nazo hivi hivyo hivyo tu vile uko unacheza na mwanaume, unacheza nazo hivi mwanaume, unacheza na hizo nipples, unakuwa smooth. Mkono yako hakikisha iko very smooth kama kawaida. Mkono yako ikiwa smooth, mtoto anafurahia. So unacheza na hizo nipples. Sasa vile unacheza na hizo nipples, unacheki mtoto huwa ana react, huwa ana feel poa. Unakuja unaweka mdomo wako pale, unafanya ni kama una suck, unafanya ni kama unauma, unaachilia, una suck, unafanya ni kama unauma alafu unaachilia, unafanya ni kama una suck, ni kama tu una suck, alafu unakuja unaweka kidole sasa pale kwa ile clit yake, unacheza na ile clit vizuri, na huku umeweka mdomo pale kwa nipple. Haya, mwanamke huwa inakuwa iko raha na iko, yani mwanamke unajua iko ziko pale nje, na mwanamke iko tu pale nje. Unacheza na ile clit yake na pale kwa ile nipple yake, unacheza na hiyo nipple yake, unatoka kwa hii ya kwanza unakuja kwa hii ya pili, na hakikisha mkono yako inazunguka round kwa ile zile matiti zake, alafu unafanya ni kama una press press ukiwachilia, una press ukiwachilia, una press ukiwachilia hivyo. Alafu mtoto unapata unafanyia ile ni kama unafanyia ile massage, sababu umepaka ile massage oil. Unacheza nazo vizuri, unacheza tu nazo vizuri, unakuja unacheza na ile clit yake, unazungusha pale kwa clit mkono, unacheza unapitisha kwa ile pale kwa kuma yake, unapanda juu unashuka chini, panda juu unashuka chini, unakuja unarudi pale kwa ile clit, unazunguka kwa ile clit, na pale mdomo wako haujatoka pale kwa ile nipple. Alafu inafika mahali unafanya ni kama una suck ile, unaongeza ile sucking inakuwa deep kidogo. Unafanya ni kama yani ni kama unataka kutoa maziwa. Utacheki mtoto anasikia raha na kuambia, huwa ina feel mtoto, inafanya mtoto ana feel poa. Unatoka kwa hii nipple moja unaenda kwa ile ingine, na huku pia unafanya ni kama unafinya finya hiyo manini, unafinya finya hiyo matiti, unafinya finya, unafinya finya. Huwa inakuwa inafanya mtoto ana feel poa na kuambia. Alafu utacheki mtoto anainua kifua hivi, anainua, yani anakupea zaidi juu ile raha ambayo anasikia, yani hajai feel hivyo. Unafanya ni kama una suck, ni kama kuna kitu ambayo unataka kuvuruta kutoka kwa ile matiti. Sasa the more unafanya hivyo, utafeel ni kama tumaziwa tunatoka kwa ile matiti yake juu ile raha ambayo ana feel, na wewe pia unafanya ni kama una deep suck, Ni kama una deep suck, unatoka kwa hii ingine unaingia kwa hii ingine. Utafeel wakati kuna mahali itafika utafeel ni kama kuna maziwa umesuck, si maziwa. Uto tu si maziwa. Ukiangalia vizuri iko very different na maziwa. Maziwa iko very thick, ama iko, hata kama ni light inakuanga inakaa ni whitish whitish hivi. Hii inakaa transparent, lakini wakati inatoka mwanamke ana feel relaxed, alafu una feel, unaona ni kama ana moan, anajinyosha, anajinyosha na wewe uko tu pale. Unaisuck vizuri, utacheki hata kwa ile ingine pia ukimfanyia hivyo hivyo pia itatoka. Au mwanamke ana feel poa, una feel ni kama kuna tu liquid fulani una feel tumeingia kwa mdomo, yani ni kama umesuck maziwa but si maziwa. Hiyo ndio inaitwa nipple orgasm. Ni liquid fulani, nipple orgasm ni liquid fulani huwa tunakuwa produced wakati una suck mwanamume vizuri, wakati una suck mwanamke vizuri, unacheza ile matiti yake, mwanamke ana feel poa wakati unamchezea ile matiti yake, wakati una suck ile nipples zake, Inamfanya ana feel poa. Ukicheza na ile clit ama ucheze na ile kuni yake vizuri, ana reach nipple orgasm. Ni liquid fulani inakuwa produced pale kwa matiti yake. So wakati mwingine mwanaume, wakati unasuck mwanamke alafu unaona mwanamke ameenjoy zaidi mpaka kuna liquid fulani una feel ni kama umesuck kitu kwa matiti yake, huwa haikui maziwa. We si mtoto unatoa maziwa, ni kitu ambayo inakuwa produced kwa sababu ya ile raha amefeel. Ukicheza na matiti yake mzuri, ana produce kitu inaitwa nipple orgasm. Hata mwanaume pia huwa ana reach nipple orgasm. Kuna kitu ambayo una feel inatoka Wakati unakuwa sucked hizo nipples zako, una feel ni kama kuna kitu imekuwa produced. Hiyo ndio inaitwa nipple orgasm. Yeah. Sio inakuwa iko tu raha. Ndio maana nawaambia raha ya kupigana kuni ni kufikishana kileleni. Unafika kileleni, kuna ile kitu inaitwa nipple orgasm na kuna ile inaitwa penile orgasm ama vagina orgasm. Inakuwa iko tu raha mazee. Kama hujawahi fikishwa nipple orgasm, basi huyo mwanaume ama mwanamke anaye uko naye, chapa e kofi ndipo aweze kukufikisha nipple orgasm. Maze, kama umeni understand, nenda kajaribu hiyo kitu, ni raha. I'm telling you, ni raha ambayo iko tu on another level. Maze, don't forget to subscribe. Nipe hiyo subscribe yako na nitakushukuru tu sana kwa hiyo subscribe ambayo umenipatia. Mungu atakubariki mahali popote ambapo ulipo. Hii channel itagrow kwa ajili ya wewe kuweza kunitazama na kwa ajili ya wewe kuweza kunifuatilia kwa kusubscribe. Na kama video iko poa, mbona usishare? Share ndiposa watu waweze kuweza kujua. Raha ya kuchapana kuni na kuambia. Bado hujasikia. Fuatilia hii channel utaweza kujua mengi ama vipi?